Kijana Osama aliyefungwa jela miaka 30 kwa kosa la kumpa mimba mwanafunzi aliyekuwa akisoma shule ya sekondari. Naam, hata Biblia imeandika wanawake tuishi nao kwa akili. Basi sikia kisa hiki. Mwanadada huyo alipokuwa form 2 alipendana sana na Osama, mwisho wakawa wamepeana mimba. Baada ya vitisho na kusemwa sana, binti yule akaamua kumtaja Osama kuwa ndiye aliyempa ujauzito ule. Yaani kijana Osama alijulikana yeye ndiye aliyempa mimba yule mwanafunzi. Osama alikamatwa na kwenda kutumikia kifungo cha miaka 30 jela. Kama wahenga wanavyosema kuwa kila lenye mwanzo basi alikosi kuwa na mwisho. Hatimaye Osama alimaliza kifungo chake mwaka huu mwezi wa 5. Amerudi na akaamua kumtafuta yule mpenzi wake kwa ajili ya kujua hali yake pamoja na mtoto. Amempata mwanamke yule akiwa ameolewa kwingine na mtoto alizaliwa na yupo mzima. Alifika na kumweleza mpenzi wake juu ya ujio wake. Maelezo ya Osama ni kuja kuiona familia yake, lakini kwa kuwa alimkuta mpenzi wake akiwa ameolewa na mtu mwingine aliumia sana, ila aliomba kumwangalia mtoto wake aliyemsababisha afungwe jela kwa miaka 30. Cha ajabu ni yale majibu aliyopata kijana Osama ni kwamba, Osama, kweli ulikuwa mpenzi wangu, lakini mimba hukunipa wewe, ila nililazimika na niliamua nikusingizie ili alinipa mimba abaki na endelee kulea mimba yake, na mpaka tukaamua kuoana nilipomaliza shule. Na kiukweli sikuwa nikikupenda, ila nilikukubalia uwe mpenzi wangu ili kukupatia kesi wewe na mpenzi wangu aliyenipatia hiyo mimba awe huru, kwa sababu nampenda kuliko chochote katika maisha yangu. Asante sana kwa kunisaidia Osama, na naomba unisamehe sana. Baada ya wiki moja zilikutwa maiti tatu pembezoni mwa bahari zikiwa hali mbaya ya kukatakata shingo zao. Maskini alikuwa ni Osama pamoja na yule mwanamke msaliti na pamoja na mtoto wake. Osama aliacha ujumbe usemao, nimeamua kuyatenda yote haya ili kuupooza moyo wangu. Nilishindwa kuvumilia kile kilichotokea. Sikuona sababu ya kuishi huku mtu aliyenipa maumivu anaendelea kula raha. Nimeamua kuua na kujua mwenyewe kwa kukosa ujasiri na uvumilivu. Naamini kuwa nilichokitenda hata Mungu atanisamehe na roho yangu itakuwa na amani. Nimetumikia kifungo kwa kosa la mtu mwingine. Naamini kuwa haya ndio malipo ya usaliti. Polisi walifanya uchunguzi na baada ya muda wakabaini kuwa Osama hakuwa na kosa lolote. Wakamkamata mwanaume wa yule msichana marehemu na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Ndugu yangu, rafiki yangu, achana kabisa na watoto hawa, hasa watoto 2000. Yatakufika ambayo hukuyatarajia. Wengine wako jela kwa makosa ya kusingiziwa tu, na wengine wameshapoteza maisha kwa matukio kama haya. Ukizingatia wasichana sio watu wa kuwaamini sana, dakika moja tu wamechenji. Usichanganywe na maneno yake matamu kuwa usijali, usiogope na kadhalika. Ukipatwa na matatizo, yeye atakaa pembeni, atalia na mwisho wa siku atasahau na kuolewa na mtu mwingine, huku wewe ukiwa unasurubika jela. Kama kweli unampenda, msubiri amalize kusoma, mtolee mahari, awe wako wa milele. Usikubali kuzikatisha ndoto zako kwa hisia na matamanio ya kimwili. Hili ni andiko kwenu dear men. Chunga sana. Nafikiria utakuwa umejifunza kitu. Uvumilivu ni silaha tosha dhidi ya matamanio ya kimwili. Pia dada zangu, nawashauri kitu kimoja: muwe watu wa kuongea ukweli. Uongo sio mzuri. Na hii ni Unique Media. Tunalinda historia, tunaishi usasa na kutabiri yajayo.